Unaangalia Habari Huru TV.
Unajua, kwa sisi namwambia Asha sijui nani, nikamwambia zamani Asha, siasa ilikuwa tamu sana. Zamani walikuwa wakina James Mapalala, wakina Lamwai, wakina Bere Nyaucho Malando, wale walikuwa wanaongelea mahitaji ya Watanzania kama watashika dola. Siasa za sasa hivi za Tanzania wanaongelea mtu na familia yake, hawaongelei mahitaji ya Watanzania. Unakuta mgombea ana kitambi, ana kikofia, yeye kazi yake kuongelea familia ya mtu au mtoto wa mtu. Mtoto fulani aliniletea hela, mtoto fulani alifanya hivi. Watanzania wanataka kujua tukikupa dhamana utatuletea nini? Watanzania wanataka kujua unajua maradhi yetu, unajua tunahitaji nini. Usiwapelekee watu ambao hata hawamjui, sio mfanyabiashara, sio mwalimu, sio kiongozi. Sasa Watanzania ukiwaambia huko Singida, ukiambiwa Mtwara, ukiwaambia kuna mtu fulani, kuna mtu fulani, kuna mtoto wa fulani, Watanzania hawataki kujua hiyo. Na sisi Mama Ongea na Mwanao tunataka tupeleke mahitaji ya Watanzania site. Hatutaki kuingiza siasa sehemu ambayo Watanzania wanahitaji maji, wanahitaji kula vizuri, wanahitaji kumtoa mama ndoo kichwani. Ndiyo maana ya siasa. Sisi tumedhamiria, ndugu zangu, kusimama na Mheshimiwa Rais. Haipingiki, iwe jua iwe mvua.
Kama mnajua alikuwa Korea kule pamoja na Mheshimiwa Rais, ametuwakilisha vizuri na vyema kwa niaba ya wasanii wote, na kiukweli kabisa elimu aliyopata kule sio elimu yake, ni elimu ya wasanii wote wa Tanzania. Tunajivunia yeye na wenzake wote, Lamata, Lulu na wengine walioenda huko kwa niaba ya wenzao. Maana yake nini? Maana yake kwamba hata kwenye kufa kuna utaratibu. Hatuwezi kwenda wote. Lazima wengine watangulie ili wengine wajue utaratibu, au sio? Kwa hiyo utaratibu uliotokea ni wakina Mona wametangulia kupata elimu huko Korea ya filamu. Sisi wengine tutachukua ujuzi kupitia wao. Sasa yapo mazuzu yanaweza kusema kwamba mimi wa long time, kwa nini siende safari hiyo? Mimi nawaita mazuzu na ni watu wa binafsi, wachoyo, wajinga, wasiokuwa na uelewa na wenye kujipambania wao, sio kujipambaniwa na watu wengi. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kutambua kwamba vijana wake wanahitaji kupata masomo ili sasa ifike wakati hata ukiekti gorofa inadondoka idondoke kweli. Hata ukiekti unakufa basi ufe kweli. Ukiekti unazimia basi uzimie kweli. Mara nyingi mtu anazimia huku kashika simu. Sasa unamuuliza huyu kazimia au kashika simu? Kwa hiyo elimu aliyoipata hawa, tumshukuru Mheshimiwa sana Rais. Kiukweli ajira ya sanaa inabeba watu wengi. Huwezi ukaakti wewe peke yako. Lazima uajiri. Ni kama mabendi tu haya. Bendi huwezi ukapiga drums peke yako. Kuna mtu wa rhythm, kuna mtu sijui wa kuimba, kuna nini. Ile ni ajira. Na ndio huku kwenye filamu kupo hivyo. Nimshukuru katibu wa ndugu zetu makundi maalum. Nikushukuru sana, unanipa ushirikiano mzuri. Na mimi tu tuahidi sio kwa Dar es Salaam peke yake. Tunakwenda mkoa kwa mkoa kuhakikisha tunapogawa kiatu basi tunaokoa changamoto za watoto wenye ulemavu. Kwa 90% baiskeli ya mama itawafikia. Watapata wahusika wenyewe, watakabidhiwa baiskeli hiyo. Niwashukuru rafiki zangu. Niliwaambia mimi na watu bwana. Mimi sio wa mchezo mchezo. Mimi si heng heng. Welcome. I'm appreciate.
Unaangalia Habari Huru TV.